Grace Victor Tendega. Wakati huo Mheshimiwa Mwanahamisi Kasim Saidi anajiandaa. Na niwakumbushe waheshimiwa wachangiaji, unapochangia unazungumza na kiti, simuadresi waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa na mimi nichangie katika bajeti ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze kwanza na nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kurudisha tume ya mipango ambayo kwa kweli tumekuwa tukiipigania kwamba irudi na iweze kufanya kazi yake sawa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia katika mpango wa maendeleo wa tatu wa 2022/23 ulitengewa trilioni 15.0 ambayo ni sawa na asilimia 36 ya bajeti kuu. Hadi tunafika mwezi Aprili 2023 serikali ilikuwa imeshatumia trilioni 11.5 ambayo ni asilimia 76.5, ambayo kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti ni asilimia nzuri, ninaipongeza, ndio maana nimesema napongeza. Lakini nashukuru kwa kuondoa zile ada za vyuo vya ufundi ambavyo ni DIT, MUST pamoja na ATC. Wananchi wengi walikuwa watoto wetu wanapata shida kule, lakini kwa kuondoa hiyo wanafunzi wengi watasoma na tunaendeleza elimu yetu ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru waziri kwa usikivu, ameleta katika misingi yake sita. Kuna msingi mmojawapo wa ongezeko la ushiriki wa sekta binafsi kwenye shughuli za uwekezaji. Hiki ndio kitu cha msingi ambacho tulikuwa tukikipigania kwamba serikali peke yake haiwezi kufanya kazi bila kuwa na PPP. Na hii itasaidia kwenye masuala mengi, kuondoa umaskini, lakini pia kuleta ajira. Na kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, unakuta kwamba ni nchi nyingi, serikali nyingi sio mwajiri mkuu. Mwajiri mkuu ni hizi private sector. Na unakuta kuna kitu ambacho concept hii haieleweki vizuri. Tuna shida kubwa sana ya kutokuielewa. Kwa nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunakusanya labda kodi, tunaangalia vyanzo vya kodi. Kwa mfano tuna vyanzo 50 vya kodi. Tunataka bilioni 1 mwaka huu. Lakini mwakani tena tuna vyanzo hivyo hivyo 50, tunataka bilioni 3. Badala ya kuongeza vyanzo viwe vikubwa ili tuweze kupata kodi nyingi. Na kodi nyingi tutaipata tukiwa tumeweza kuweka mazingira wezeshi kwa vijana na watu wengine kuweza kupata mikopo kwa bei rahisi ambayo itawawezesha kiuchumi. Na hii itasaidia sana. Na nazungumzia hivi kwa sababu kodi imekuwa kubwa. Kodi ikiwa kubwa, wananchi wengi wanashindwa kujiajiri, wananchi wengi wanashindwa kuweza kuajiri wenzao. Kwa hiyo nitatolea mfano. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, mtu ana biashara yake, ameagiza container labda la milioni 300, limefika pale bandarini. Afisa watoza ushuru anakuja, anamwambia kabisa, badala ya milioni 300 nipe milioni 70 na mimi unipe milioni 20. Watanzania walio wengi wanajikuta wakiingia huko, mnaweka mazingira ya watu kutoa rushwa. Lakini ukitoza bei ambayo ni reasonable, watu watakwenda kulipa na serikali itapata fedha nyingi. Kwa hiyo tujitahidi kuongeza ukubwa wa vyanzo vya mapato ili wananchi wengi waweze kufanya kazi yao na serikali ipate kodi nzuri. Na kwa mfano unaangalia changamoto iliyotokea Kariakoo, wananchi wengi kupiga kelele, lakini yote hii kwa sababu ya kodi kubwa. Na mmeona Mheshimiwa Mwenyekiti jinsi ambavyo mkitekeleza hivyo wananchi wengi watakwenda kupata ajira, na tozo zimekuwa kubwa. Mnatoza magari tozo kubwa. Kwa mfano gari jipya ili lifike hapa tozo yake ni kubwa sana, kodi yake ni kubwa sana. Hata lori mnatoza. Kwa nini mnafanya hivyo? Kwa sababu wananchi wanashindwa kuafford kununua magari mapya, ndio maana wanaingiza magari machakavu. Tumeona kabisa magari machakavu yanaingia, lakini yakiingia yanaharibu mazingira, na serikali vile vile inakuwa inakosa kodi kwa sababu magari yale yanakuwa machakavu. Lakini wananchi kwa nini wasienjoy kuendesha magari mapya? Punguzeni kodi ili wananchi wanunue magari mapya. Kwa mfano lori ni uchumi.
Lori linaweza likaajiri watu wengi sana, dereva, fundi, utingo na watu wengine ambao wanabeba mizigo. Sasa ukiweka ushuru ukawa mdogo, malori mengi yataingia, wananchi wataenda, watakuwa wanawaletea kodi kila mwaka, na mtapata magari mengi ambayo yatakuwa yanahudumia watu na wananchi wengi watapata ajira. Mkianza kuweka kodi kubwa tunashindwa kupata hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninaomba mpunguze kodi katika vitu hivi. Lakini kitu kingine Mheshimiwa Mwenyekiti, nitazungumzia hii ongezeko la bei ya mafuta. Bei ya mafuta utakapoongeza automatically vitu vyote vinapanda bei. Na hii ni shida. Ni shida. Lakini kwa nini inafika hapo? Kwa nini tusiwe na utaratibu mzuri wa kuweza kuangalia vyanzo gani vitatupa fedha? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi napendekeza kwa mfano kuna magari ya kwa mfano matumizi badala ya mafuta, twende tukiangalia namna ambavyo tutakwenda kutumia gesi, jinsi ambavyo tutatumia, na tunayo gesi na tumekuwa na upungufu wa dola hapa ndani. Kwa sababu tuna upungufu wa dola, tuanze kutumia gesi. Dangote anatumia gesi, amekuja amewekeza viwanda, lakini magari yake yanatumia gesi. Kwa nini serikali tusianze na magari ya serikali, mwendo kasi, tutumie gesi yetu? Kwanza tutasevu dola, lakini pia tutatunza mazingira, lakini vile vile ajira zitakuwa nyingi. Tukianzia hapo, na wananchi wenyewe wanaweza wakaanza kutumia gesi katika magari yao, alafu tutakuwa tume minimize kwenda kutumia dola yetu kwenda nje, na sisi tutabaki nayo hapa ndani. Kwa hiyo baada ya kuimport mafuta kwa kutumia hiyo, tutakuwa sisi tunatumia gesi yetu. Kwa hiyo mimi nishauri Mheshimiwa Waziri, tuangalie swala hili kwa umakini kabisa. Lakini pamoja na hivyo, ninaomba nichangie pia kuhusu kutengeneza mabilionea. Yaani Mheshimiwa Mwenyekiti, tutengeneze hata mabilionea 10 ambao ndio watakuja kuwa na kutuletea mambo mengi katika nchi. Hayati Magufuli aliweza kuwezesha kiwanda cha sukari cha Bakhresa, akatoa eneo, akaweza akaiamuru benki ya kilimo iweze kumsupport kwa, I think itakuwa ilikuwa bilioni 100 kama sikosei. Ameenda na sasa hivi tunaanza kuona sukari sio shida kubwa vile. Kwa nini tusiende tukatengeneza watu kama hao hata 10 ili waweze kufanya vitu vikubwa kama hivyo vikaweza kusaidia nchi yetu kusonga mbele? Kwa hiyo mimi nashauri tuweze kufanya hivyo, hii itatusaidia sana Mheshimiwa Mwenyekiti kuondoa ajira, kuondoa umaskini, lakini vile vile uchumi utakuwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la ongezeko la fedha kwenye utoaji wa simu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua nia sio mbaya, nia sio mbaya, lakini mnawaonea wananchi wa chini, kwa sababu hii unavotoa unavoweka hiyo inakata cross kwa mwananchi wa kipato cha chini na wa kipato cha juu. Sasa wote wanatoa, unavyofanya hivyo wale wananchi wanatumiwa shilingi 5,000 kule kijijini, watu 10,000, shilingi 6,000 hizo, lakini unapokata ujua wale wote inawakuta. Kwa nini tusiangalie kitu kingine kitakachowasaidia? Kwa sababu hao wananchi wetu wanapata shida. Unapoweka shilingi 10,000 unamkata tena, anakuwa hapati fedha inayotakiwa. Kwa hiyo inakata cross kwa wote. Nia ni nzuri, lakini tuangalie namna ambavyo inaweza ikafanya kazi kwa vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna tozo ya pikipiki. Sikatai, ni tozo pia nzuri, lakini mimi nilikuwa na utaratibu wa kupata kodi lazima uangalie, uwe economy. Yaani usitumie hela nyingi kuchukua pesa kidogo. Mimi ningetaka kujua Mheshimiwa Waziri, unapokuja hapa utuambie tuna pikipiki ngapi ambazo unatarajia kukusanya hizo kodi zake, na una stafu wangapi wa kukusanya hizo pesa kutoka kwenye hizo pikipiki, kwa sababu ni ngumu sana ukiangalia, lakini utakapokuja utatueleza ni namna gani utaifanya ili uweze kupata. Lakini wananchi walio wengi kwa kweli unakuta wana kipato cha chini, wale vijana ndio wanaanza wanatafuta maisha. Kwa hiyo tuangalie namna ambavyo tunakuwa na tuna vyanzo vingi vikubwa. Mkiangalia vyanzo ni vingi vikubwa ambavyo tunaweza tukapata fedha nyingi kwa kuweza kuendesha nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hili swala la kilimo. Ninaenda katika masuala ya kilimo.
Kwenye kilimo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitajikita kwenye kilimo cha parachichi. Kule Iringa tunalima parachichi, Njombe na kwingineko wanalima parachichi. Tunapenda tuimarishe vituo vya tafiti, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa mfano kuna kile kikonyo kinaitwa Scion. Kile kikonyo kiko sasa ni cha muda mrefu. Tuangalie namna ya kuhuisha ili mbegu ile iendelee kuwa na ubora. Ikiendelea kuwa na ubora, wananchi wataweza kuzalisha parachichi nyingi zaidi. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni changamoto, na tumeona kule kwetu kile kikonyo kikiendelea kwa ile ile purity ya mwanzo inaleta shida katika kuletaji wa mazao. Kwa hiyo parachichi inapungua jinsi unavyoendelea kama ile kikonyo hakijawa kizuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna serikali iweke msamaha wa kodi ya magari ya baridi, yani yale cold truck, zile cold containers. Mkiweka msamaha wa kodi, wananchi wanaweza wakafanikiwa sana, kwa sababu imekuwa ni gharama kubwa, wananchi wanashindwa kuhimili kuweza kumudu hayo magari na kuweza kusafirisha nje, na soko linataka uhifadhi katika chombo kama kile. Kwa hiyo mkitutolea msamaha hapo, mtawezesha wananchi wangu wa mkoa wa Iringa, wale wakulima wa parachichi na wengine katika mikoa mingine waweze kufanya vizuri. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Asante.
Asante sana. Nilimwita Mheshimiwa Mwanahamisi Kassim Saidi. Hata hivyo ataanza kwanza Mheshimiwa Zakaria Paul Isai, alafu atafuatia.